Basi yule mganga akupanda lile gari. Aliyepanda gari alikuwa ni kaka, na kuwasha gari kwa kasi kweli na kuondoka.
Mm.
Hatukujua kaka alikuwa ameenda wapi na hatukujua kitu gani ambacho kilienda kufanyika huko mbele ya safari na zile nyoka zilienda wapi.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mimi nikamwomba yule baba, naomba tuingie ndani tuangalie kama umle ndani kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
Tukaingia, tukarudi, mimi tukamwacha dada pale amelala pale chini, tukaingia kule ndani na yule baba.
Mm. Mm.
Tulivyoenda kuvikuta ni vitu vya ajabu ajabu ndani mle. Tena tulikuta mavibuyu, sahani zile za damu zilikuwa zimebaki mule, yani ni unga, majivu, yani vitu vichafu vichafu vitupu kwa kweli, mapembe. Tukakuta mavuvu ya vichwa vya watu, tukakuta nyoka ambao walisha magamba ya nyoka yale, nyoka alishajivua zile gamba zake ziko pale.
Mm.
Basi tukawa tunatetemeka kwa kweli. Baba akasema tuondoke, tukaondoka. Lakini ule moshi ambao ulitukuta mwanzo ulikuwepo baada ya mle kwenye chumba unafuka fuka kidogo kidogo, ulikuwa una kasi kama ya mwanzo.
Mm. Mm.
Yule baba akasema tuondoke, tuondoke hapa haraka haraka.
Mm.
Tukaondoka. Yule baba akatuchukua akatupeleka nyumbani kwake.
Mhm.
Akasema msichukue chochote, hivyo tumviache hapa. Tukaondoka kama tulivyokuwa.
Mm.
Hata zile nguo zetu hatukuchukua. Tukaenda kwa yule baba na yule dada, tukaenda tukamnyanyua pale akiwa hajiwezi.
Mm. Mm.
Lakini baada alikuwa ashazinduka, lakini hajiwezi.
Mm.
Kila kikaa hivi kama anataka kukimbia. Yule baba akafanikiwa kuwa amemfunga miguu pale kamba nini.
Mm.
Basi yule baba alichokifanya akaenda kutafuta vitunguu swaumu. Mke wake alikuwa hayupo. Baadaye yule mke wake alivyorudi akamhadithia kilichotokea. Akatafuta vitunguu swaumu akavibonda bonda, akawa anampa dada, wanamfusha vitunguu swaumu, wanamlambisha vingine, wanampaka mwili wake.
Mm.
Basi tukakaa pale kama wiki moja.
Mm.
Baba anasema kaeni kwanza msikilizie jirani, msikilize nani kaka yenu anaweza kurudi.
Huyo mbaba jirani na hakurudi.
Yule kaka hakuweza kurudi. Tulichokuja kukishuhudia ni kwamba walikuja wafanyakazi wake ambao walikuja na wenyewe wakidai kwamba tumemuona kaka yenu katika hali sintofahamu.
Mm.
Kwani nini kilichomkuta? Tukasema na sisi hatujui kilichomkuta kwa sababu hatukutaka kueleza hali halisi ya pale nyumbani, kwani tunaona ni aibu kuvisema.
Mm. Mm. Mm.
Tukasema na sisi hatujui kwa sababu aliondoka na gari kwa hasira hapa. Akasema alifika ofisini akavunja kila kitu pale ofisini kama mtu ambaye amechanganyikiwa.
Mm.
Kila kitu kakivunja, kavuruga vuruga makompyuta yote kavunja, simu kavunja, kila kitu kakivunja, alafu na kuwasha gari.
Mm.
Kwa kweli aliondoka katika muondoko wa kasi sana, na kwa kweli hatujajua alipoelekea.
Mm.
Ndio maana tumerudi hapa nyumbani kuja kuulizia kulikoni.
Mm. Mhm.
Basi tukasema na sisi hatujamuona na hatujajua. Basi wale watu wakaondoka na sisi tukabaki hivyo hivyo. Siku ya tatu yake wale watu wakiwa wameshaondoka, ghafla asubuhi nyumba iliwaka moto, ambaye nyumba ile ya kaka ikaungua moto.
Mm. Mm.
Ilivyoungua moto, cha kushangaza dada alianza kusema anaumia macho, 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 macho yakamuuma dada sana sana.
Mm. Mm.
Yule baba akabidi amsaidie dada na kumpeleka hospitali.
Mhm.
Katika hospitali wakatumia dawa za hospitali, haikusaidia chochote.
Mm.
Hali ikawa ni ngumu sana, dada akawa kama amepofoka macho.
Mm.
Amepofoka macho. Mimi binafsi mwili wangu ukabadilika, ukawa kama magamba ya nyoka.
Mm. Mm. Kwenye ngozi.
Nikijikuna, yani nikijikuna kwenye ngozi kwa natoka magamba, yani magamba ya nyoka yanajichora huku na ikijikuna.
Mm.
Yani ikawa ni hali, vitu vya ajabu vinatutokea.
Vitu vya ajabu.
Basi yule baba akasema kwamba ngoja niwarudishe nyumbani kwenu, kwa sababu na yeye alishindwa kukaa na sisi pale.
Mm. Na wakati huo kaka hajulikani yuko wapi.
Kaka hajulikani alipo. Yule baba akatutafutia kweli nauli, akatuweza kutusafirisha, tukaelekea nyumbani tulipo kutoka Tabora.
Mm. Mhm.
Basi tulipofika kule, mimi nikaongea na majirani walikuja kutuona.
Mm.
Kabidi hatukusimulia kilichoendelea kwa sababu tuliona ni mambo ya aibu.
Mm.
Lakini jirani mmoja akasema, mbona naona mko katika hali sintofahamu, huyu kimemkuta nini Dar es Salaam?
Mm. Mm.
Mimi ikabidi nianze kuongopa, nikasema alinawa maji ya chumvi kule amemzuru, sikutaka kuongea chochote. Basi yule mama akasema hapana, naomba tu Tumsaidie, nimpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Kuna mganga ambaye alikuwepo pale jirani, ametoka Sumbawanga, ikabidi kweli amchukue dada ampeleke.
Mm.
Tulipofika kule, dada aliweza kushikwa na huku anasema mapepo, akapandisha mapepo ambaye mapepo, lakini tunashangaa hayakuongea chochote, ila alimbana sana, ilikuwa hali ngumu sana.
Mm. Mm.
Tuliona mganga ananyanyuka na tufukuze, toka toka toka, ondoka ondoka ondoka, nyinyi mashetani, sio nini, mashetani wakubwa, toka hapa kwangu.
Yaani nyie ndo mnafukuzwa, nyie ndo anawaita nyie mashetani.
Tukafukuzwa, toka mashetani kwangu, toka nyinyi mashetani, nyote mashetani, wachawi wakubwa, wanga nyinyi, toka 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 nyinyi, mmekuja kuniharibia vitu vyangu hapa.
Mm.
Sasa tukawa tuelewi tunaharibu nini? Mganga asema toka, tukaondoka kwa yule mganga. Tukarudi nyumbani, hali kama ni ngumu sana.
Mm.
Sasa nyumbani vikaanza kutokea vitu vya ajabu.
Mm.
Mara tukute nyumbani pale kuna vibuyu mlangoni, tukakuta wameweka mailizi makubwa.
Mm.
Siku ya siku dada akaanza sasa kuumwa tumbo.
Mm.
Tumbo likamkuta dada la ghafla la ajabu, tumbo tumbo huku na huku, dada akawa na akaja kutapika mjusi.
Mm.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi kama mdogo nimeshuhudia na nimepitia hali ngumu sana.
Wakati huo yote hayo yanaendelea, bado hamkupata kufahamu kwamba kaka alikimbilia wapi, alitorokea wapi na haijulikani yuko wapi.
Ndio. Hatukuweza kujua kaka alipo na msaada ulikuwa tena ujulikani ni nani wa kumtafuta kaka.
Mm. Mm.
Mimi nikarudi upande wa pili kumguza dada, kwa sababu dada tayari macho yashapofuka haoni chochote.
Mm. Mm.
Dada akawa anapapasa sehemu hivi hivi, anakwambia sioni.
Mm.
Dada akavimba miguu, ikawa kama mtu ambaye anauma matende.
Mm.
Akawa na dada sio mtu wa kutoka.
Mm.
Mimi pia ndo hivyo, hali ikawa ni ngumu kweli, kawa nashindwa hata kuvaa nguo za mikono ya wazi kama hivi, kawa ni mtu wa kuvaa masweta ya kunifunika mpaka vidole vyangu.
Mm. Mm.
Ndugu mtangazaji, siku moja dada akawa analalamika hivyo hivyo, tumbo lilimbana sana kuliko siku zote.
Mm.
Tukawa tunatumia dawa za asili, tunamchemshia, tunaenda kununua madawa ya asili, watu wanatuletea hapa, chemsha hivi mnywe. Lakini ikuja kutokea dada alienda kutoa mjusi.
Mm.
Mjusi alikuwa ni mjusi wa ajabu, sijawahi kuona mjusi wa design ile.
Alikuwa
Mjusi alikuwa na pembe kichwani kama unavyomuona nyati. Nani yule nyati saa wa kwenye maji yule.
Yule mwenye pembe moja hivi.
Yule mwenye pembe moja ile.
Mm.
Ndio pembe ilikuwa kwa pale kwenye mjusi. Alafu mgongoni mwa mjusi yule palikuwepo pale pana shimo. Yaani lile shimo unaweza ukamwaga maji hata kikombe kisima kikaa ya maji yakakaa kwenye lile.
Manake ni mkubwa.
Ni mkubwa, yani ana mshimo pale katikati kwenye mgongo wake. Yule mjusi alikuwa na vidole kama vya binadamu, vidole kama vyetu hivi, ambavyo tulishangaa sana kuona mjusi wa design hiyo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ase?
Basi yule mjusi yule mama mmoja akasema hapana, akatafuta chumvi ya mawe akaikoroga, akaenda akamwagia yule mjusi, huku akiongea maneno ambayo alikuwa anayajua yeye ya kilugha chake.
Mm.
Yule mjusi akafa. Alivyokufa mjusi, tukamchukua tukamrusha kama pale, hatukujali. Tulipomrusha yule mjusi, asubuhi yake, ndugu mtangazaji, tulikuta nyoka mkubwa kama yule yule wale nyoka tuliowakuta kule kwa kaka.
Mm-hmm.
Ndio bonge la joka ambalo tulikuta pale pale tulipomtupa yule mjusi.
Mm.
Nikapiga kelele, kupiga kelele watu wakaja, walivyokuja na waonyesha pale, lakini cha kushangaza kuna aliyekuwa anamuona yule nyoka.
Yaani mnaona nyewe wenyewe tu.
Nilikuwa namuona peke yangu, dada aoni, yeye na amepofuka macho tayari, haoni chochote.
Mm. Mm.
Mimi ndio nilikuwa namuona yule nyoka.
Mm.
Nyoka ni mkubwa, sijawahi kuona, yani ni kama misili ya chatu.
Mm.
Basi niko napiga kelele, nikaa sasa nakimbia pale nyumbani.
Mm. Mm.
Mimi nikitokea tu yule nyoka namuona, dada amuoni, mimi namuona mimi.
Mm.
Ikawa vituko pale nyumbani, nikaa namkimbia mimi dada, saa nyingine akilala mimi naenda kulala kwa jirani. Hivyo kwa jirani ikatokea tena nyoka mwingine yule yule namuona pale pale nyumbani kwa jirani.
Mm.
Yaani nyoka sasa wakarudi kwangu kunisumbua mimi. Mimi nasumbuliwa nyoka.
Yaani unaona vitu vya ajabu.
Basi ikabidi sasa nikaze moyo ujasiri, kaa narudi tena pale nyumbani namsaidia dada, nampikia.
Mm.
Siku nimekaa kama mchana hivi majira ya saa 7 Jua ni kali sana. Dada ananiambiaje? Nasikia joto, naomba unipe maji nioge.
Mm.
Sikia joto, sikia joto sana.
Mm.
Nikachukua maji nikamwekea dada pale ili nikamuogeshe.
Mm.
Nilifuata maji dada kumpeleka pale bafuni, maji yale niliyoweka bafuni, ndugu mtangazaji, huwezi kuamini, nilimkuta baba anaoga,
Mm. Anaoga humo bafuni.
naoga bafuni, maji yale yale baba anaoga.
Mm.
Nilipiga kelele sana.
Mm.
Nilipopiga kelele baba, ikageuka ikawa sio baba tena, ikageuka ni nyoka kubwa, ambayo nyoka alijinyanyua na kama anasimama hivi, mwisho wa picha akawa anaingia kwenye ile ndoo, kaenda kaingia kwenye ndoo yote.
Mm.
Katika kuingia ile ndoo, nilikuja kushangaa ile ndoo ina vimba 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 mpaka ndoo ikafanyaje? Ikapasuka.
Na nyoka akaelekea wapi?
Nyoka akatokomea pale pembeni ya ile ndoo ilipopasuka, ile ndoo nyoka akatoka hivi akaondoka moja kwa moja nje. Kwa kweli nilipata shida sana kuvumilia kukaa pale.
Mm.
Kabidi nimchukue dada, nikamwambia hapa tuondoke.
Mm.
Tukarudi mji wa dada kule alipokuwa ameolewa kwa mume wake.
Mm.
Na hapo mtoto wa dada yule mwingine alikuwa anaishi na bibi yake upande wa mama mkwe na dada.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ikabidi sasa pale nyumbani kutokana na vitu vimekuwa vingi vya kututisha, nikamuomba dada turudi kwake.
Mm. Mm. Mm.
Tukabidi twende kwa dada nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Tulipoenda nyumbani kwa dada, mama mkwe wake akapata taarifa kwamba tumefanyaje, tumerudi pale nyumbani, ambaye mama mkwe wake alikuwa anakaa na yule mtoto wa dada.
Mm. Mm.
Kufika akaja kututembelea, akatuona hali halisi ya dada. Mama mkwe yule akabidi amtafute mama mmoja alikuwa ni mtu wa kanisani.
Mm.
Akasema hapa natakiwa tufanye nini? Huduma ya maombi, muokoke ili mambo yakae sawa.
Mm.
Basi yule mama akamuita, akaja pale, kweli akawa anatufanyia huduma ya maombi.
Mnaombewa.
Tukaongozwa sala ya toba, tukaanza kutubu kila kitu.
Mm. Mm.
Kweli tukaanza, najua mtu kama hujawahi kuokoka unaona kama vile ni mambo yale yale. Mimi ni kama upande wangu kaa siamini kama kuna kitu ambacho kinaweza kuitwa kama kuokoka, anaweza dada akapona hali aliyokuwa nayo na mimi hali yangu.
Mm. Kama waganga walishindwa.
Kama mganga kashindwa, haya maombi anaweza kunisaidiaje dada?
Mm.
Kwa hiyo mimi upande wangu imani ilikuwa sina kama naweza dada akapona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kweli tulienda mwisho wa picha maombi, tukawa tunaenda makanisani, wanatupeleka. Mama mkwe yule hakuweza kutoka pale mpaka alihakikisha tunakaa sawa.
Mm.
Na vile vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua, nakumbuka pale kabla hawajaanza maombi, ilikuja kama kitu kimshindo mkubwa ambao ulianguka nyumbani pale kwa dada, kikaanguka juu ya bati.
Mm. Mm. Mm.
Bwana nilikuwa juu ya bati, yule mama tulikomaya akabidi akaamka akaanza maombi, akakemea kweli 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 kweli.
Mm.
Kwenda kuangalia nje, kweli tukuta kibuyu ndio kilikuwa kuwe kimefanyaje, kimeanguka chini.
Mm. Mm.
Basi wakavunja zile nguvu za giza zote.
Mm.
Basi dada akabidi kupelekwa makanisani humo, tunaendelea hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, dada aliweza kuweza kuona, ambayo ilikuwa ni jambo la ajabu kwangu kuweza dada kuona tena.
Mm. Yaani hospitali wameshindwa, kwa waganga.
Dada hospitali walishindwa, kwa waganga wakashindwa, lakini nikakuja dada akapona kwa jina la Yesu. Kweli akawa mzima, akapona kabisa, akaona.
Mm.
Kweli tunamshukuru Mungu. Na mimi pia ile hali ilikuwa inanitokea kujikuna na kutoka magamba yale ikaisha, vitu ambavyo nilikuwa naviona mimi vinanitisha na pia viliweza kufanyaje kuisha.
Mm. Mm.
Tuliweza kupona kwa njia hiyo ya maombi.
Na vipi sasa kuhusu kaka, yeye ilikuwaje? Labda alikuwa wapi ama ilikuwa vipi na yeye kuhusiana naye?
Kaka hatukuweza kumuona tena na kuweza kupata hata taarifa yoyote kwamba yuko sehemu fulani wala nini, lakini tuliweza hata kanisani kuendelea kumtaja kwenye maombi, kutoa taarifa, matangazo mbalimbali kwamba atakayemuona kaka yetu anaitwa fulani bin fulani, tukautaja na ubini wote, ili atakayemuona asisite kutuambia kaka alipo.
Mm. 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 Kwa hiyo mpaka sasa.
Mpaka saizi kaka hatujamuona tena.
Mm. Na wote tayari mmeokoka.
Sisi namshukuru Mungu, sisi tumeokoka na dada sote tumeshaokoka, na mimi pia nishaolewa, nishapata familia yangu pia, naishi vizuri na familia yangu.
Mauzauza yale ambayo mko ukiyaona, sijui nyoka, sijui nini kimetokea hiki, havitokei tena.
Mauzauza Vile havijawahi kutokea tena, kwa sababu tayari tuko na nguvu ya Mungu, au tuna Roho Mtakatifu anayetusimamia pia. Na tumeokoka sana sana sana, na tunaamini ipo siku na kaka tutampata, kwa sababu tunaendelea kumungamanisha kwenye maombi. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, nimeamini.
Kuna watu kulingana na hali za kimaisha labda na nini, tamaa na nini, wamekuwa wakitamani sana mali, mali, mali kwa namna yoyote ile. Unamshauri nini ama unamueleza kitu gani mtu ambaye ana nia ya kwenda hata kwa mganga kwa ajili ya kutafuta mali ama kufanya njia yoyote ile ambayo sio ya halali kwa ajili ya kupata mali? Kwa changamoto ambazo zimekupata wewe, unaweza ukasema kitu gani?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, napenda sana kuanzia kwa mganga. Napenda sana tusiamini nguvu za giza. Mambo ya mganga tusiamini, kwa sababu sisi tumelizwa hela, tumeliwa vitu vingi, tumepoteza muda wa kutafuta maisha, tumepoteza mambo mengi. Labda tungejua mwanzo kumpeleka mama kanisani, baba kanisani, shemeji kanisani na mtoto wa dada kanisani, naamini mpaka leo angelikuwepo. Kama wangelikufa labda wangekufa kifo cha Mungu. Lakini kumbe sisi tulienda kuongeza nguvu ya giza kwenye miili ya wapendwa wetu. Kwa hiyo tukawa tunashindilia wale tayari walikuwa wamewekwa nguvu za giza, na sisi tunaenda kwa mganga kuongeza nini? Nguvu za giza. Kwa hiyo tungelijua kwa mganga tusingewapeleka. Napenda sana kuambia vijana, wa mama, wa dada, wa kaka, wazee pia, tusitafute mali kwa damu ya watu. Maana kaka alitafuta mali kwa damu ya watu, na laiti angetuhusisha sisi yale yasingetokea, kwa sababu sisi naamini tusingekubali kumshauri kaka aende kwenye njia hiyo. Na maana kaka alishauriwa na mtu mwingine ambaye naye aliingia kwenye nguvu za giza, ameweza kuwatoa wazazi wake, ameweza kutoa ndugu zake labda. Na kaka sio kusema ni akili yake ilimtuma au aliyeamka kwamba afanye vile. Inaonekana ni nguvu za giza au ni mtu alimshauri. Kwa hiyo naomba tu tunasikiliza ushauri sahihi. Unapompelekea mtu una changamoto ya maisha, unapitia wapi, labda unataka kufungua biashara fulani, jaribu kutafuta mtu ambaye ameokoka katika kiroho au mtu ambaye yuko katika dini amesimama, hata upande wa Uislamu sawa, akasimama katika imani ya Kiislamu, imani ya Kikristo iliyosimama sawa. Tuwafuate watu kama watu, tusifuate ushauri ambao unatupeleka kwenye moto.
Kwa marafiki,
Kwa marafiki tutafute marafiki sahihi, tujaribu kuomba maombi sahihi ya kutafuta marafiki sahihi. Mungu ni mweza wa yote, kumtafuta rafiki sahihi ukamhusisha Mungu atakupa rafiki sahihi ambaye kuweza kushauri vizuri.
Asante sana. Nashukuru sana kwa wakati wako pia, na Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Amina. Karibu tena na tena na tena.
Haya, asante sana.
Amina.